Pia ya kwamba huyo Yesu akifa atafufuka. Ninajua wako watu wanaopitia nyakati ngumu. Ninajua wako watu wanaopitia maumivu makali. Ninajua wako watu wanaishi kana kwamba wanaishi, lakini ndani ya mioyo yao walishakufa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninajua wako watu wanapitia matatizo na mambo mazito sana katika maisha yao. Lakini sikia, katika nyakati ambazo hauoni njia, ndio wakati Mungu hutulia ili akusikilize ukimuita kwa sauti ya upole na imani iliyo kuu. Bado hamjanisikia? Katika wakati ambapo unapitia maumivu makali sana, haijalishi ni katika shida gani, ndio wakati Mungu hunyamaza ili aone namna unavyosimama imara ukimuita kwa imani iliyo kuu.
Amina.
Na kwa hivyo usitafute sababu ya kwa nini Mungu anaruhusu upitie hayo. Bwana asifiwe.
Amina.
Usitafute sababu ya maumivu yako, bali mlilie Yesu akukumbuke katika ufalme wake. Bado hamjanielewa? Soma fungu la 41, 42.
Fungu la 42 la Luka sura ya 23 inasema, kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Ndio. Ndio. Sawa? Ndio. Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Sikia nikwambie, sio kila wakati unahitaji kumlilia Mungu kuondoa tatizo. Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba unisikilize vizuri. Sio kila wakati unahitaji kumuomba Mungu akuondolee ugonjwa ulio nao. Sio kila wakati unahitaji kumuomba Mungu aondoe changamoto nzito iliyo katika maisha yako. Sio kila wakati unahitaji kumuomba Mungu aondoe kilio chako. Kuna wakati unapaswa kumlilia Mungu kwa ajili ya wokovu wako. Sio kila wakati unahitaji kumlilia Mungu kwa ajili ya shida zako. Kuna wakati Mungu anahitaji umlilie kwa ajili ya wewe uokolewe. Na ndiyo maana mwizi na yule mhalifu hakufikiria maumivu aliyokuwa nayo. Alikuwa amechoma misumari katika mikono yake yote miwili. Alikuwa amechoma misumari katika miguu yake. Wananchi walikuwa wanawapiga mawe. Alikuwa ameshajeruhiwa. Kila sehemu ya mwili ina maumivu. Lakini hakufikiria maumivu aliyokuwa nayo, alifikiria wokovu. Hakufikiria wakati mgumu aliyokuwa nao, alifikiria wokovu. Na kwa hivyo usifikirie shida ulio nayo, fikiria kuokolewa. Usifikirie changamoto ulizo nazo, maana kila mtu anazo changamoto, lakini fikiria kumtazama Yesu hata katika changamoto hizo. Yule mwizi anasema, kwanza nilisahau, hivi wewe si ni Yesu? Mbona ulifanya miujiza na mikutano yako watu walikuwa wanakuja wanapona, vipofu waliona, viwete walitembea. Sasa si ujitoe tu katika msalaba alafu tutoe na sisi? Bwana asifiwe. Unadhani wangetolewa kwenye msalaba wangeacha wizi? Bwana asifiwe. Eti tutoe, jitoe sasa na wewe alafu tutoe na sisi. Lakini yule mwingine anamwambia haumuogopi hata Mungu, maana sisi ni haki yetu kwa matendo yetu. Hapo sasa ndipo unapogundua Luka anachokisema ni uhalifu. Hawakusema kwa tendo letu, wanasema kwa matendo yetu. Ina maana uovu waliokuwa wameufanya haukuwa mmoja, haukuwa wizi tu, walikuwa wamefanya mambo mengi, hata kukatili maisha ya watu. Na huyu anapotafakari katika moyo wake anasema ni haki yetu, maana tuliyoyatenda yanastahili. Mabishano hayo yanaendelea kati ya wezi hawa wawili. Yesu amenyamaza kimya. Na Biblia inasema wakati ambapo Yesu sasa alikuwa anaelekea katika kukata roho, saa zake za mwisho, nguvu zinaelekea kumuishia. Sikia nikwambie, kuna wakati Mungu ananyamaza kimya katika maisha yako. Kwa nini ananyamaza kimya? Anaacha matendo yako na maisha yako uliyoyaishi ya kuhubiri. Bado hamjanielewa? Kuna wakati Mungu ananyamaza katika maisha yako, hausikii mhubiri kama mimi nikiongea, hausikii mtu akikuonya, lakini anakuacha utafakari Maisha yako ya dhambi ulioishi miaka yote hiyo mpaka leo unaendelea kwenye dhambi, alafu kisha anahitaji ujipatie wito mwenyewe umpokee Yesu. Kuna wakati Yesu anafikiria, anakuacha, ananyamaza kimya, anakuacha uendelee kufikiria namna ambavyo umeendelea kudumu kwenye uongo, kwenye wizi, kwenye uzinzi, kwenye uuaji. Anaendelea, anakuacha. Na unapofikiria juu ya matendo yako, yeye anakuacha ufikirie, kisha kupitia maisha yako wewe mwenyewe ufanye badiliko. Ndicho Yesu alichokifanya kwa mwizi yule. Aliwaacha wakabishana, lakini yule mmoja akawa anatafakari, nimefanya hivi, nimeua, nimeiba, nimefanya maovu, nimebaka, yote hayo nimefanya. Hivi ni nini kilichosalia hata sasa ninakufa? Akasema siwezi kufa kabla sijampokea Yesu. Katika dakika za mwisho, wakati Yesu naye ameishiwa nguvu, naye anaelekea katika hali ya kufa, mwanafunzi huyu ambaye hakuwahi kuwa mwanafunzi wa Yesu, mara anaomba kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya! Huyu ambaye alikuwa mwizi hatimaye anafanya uamuzi, anahitaji kuwa mwanafunzi wa Yesu. Katika dakika za mwisho anahitaji kuokolewa, naye anasema, Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Hakufikiria maumivu yote aliyokuwa nayo, bali alifikiria wokovu. Na dokta, utakubaliana na mimi, mtu anapokuwa kwenye maumivu makali hata uwezo wake wa kuongea ni mdogo. Na kwa hivyo nikafanya zoezi kana kwamba huyu mtu sasa amechoka na hawezi kuongea vizuri. Nikagundua ya kwamba huyu mtu alitumia sekunde 10 kuomba kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Akamaliza ombi fupi lakini lenye wokovu ndani yake. Ombi fupi lakini Yesu akaguswa mpaka katika vilindi vya moyo wake. Biblia inaniambia, nikatafuta, maana Biblia ya Kiswahili haizungumzii vizuri, nikatafuta Biblia moja ya Kiingereza inaitwa Wycliffe Bible. Yenyewe inasema, akasema, "O Lord, have mind on me." Maana yake ya kwamba Yesu, niweke katika akili yako. Bwana asifiwe. Yesu anaombwa na mwizi amuweke katika akili yake ya kwamba ninaamini wewe ni Mwokozi, hayo hayanihusu, sitaki kujua. Ninaamini utafufuka, sitaki kuyasema. Ninachotaka niweke katika akili yako ya kwamba utakapofufuka unikumbuke. Yesu, unikumbuke utakapokuja kama mfalme. Sikia pia ya kwamba huyo Yesu akifa atafufuka. Ninajua wako watu wanaopitia nyakati ngumu. Ninajua wako watu wanaopitia maumivu makali. Ninajua wako watu wanaishi kana kwamba wanaishi, lakini ndani ya mioyo yao walishakufa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninajua wako watu wanapitia matatizo na mambo mazito sana katika maisha yao. Lakini sikia, katika nyakati ambazo hauoni njia, ndio wakati Mungu hutulia ili akusikilize ukimuita kwa sauti ya upole na imani iliyo kuu. Bado hamjanisikia? Katika wakati ambapo unapitia maumivu makali sana, haijalishi ni katika shida gani, ndio wakati Mungu hunyamaza ili aone namna unavyosimama imara ukimuita kwa imani iliyo kuu.
Amina.
Na kwa hivyo usitafute sababu ya kwa nini Mungu anaruhusu upitie hayo. Bwana asifiwe.
Amina.
Usitafute sababu ya maumivu yako, bali mlilie Yesu akukumbuke katika ufalme wake. Bado hamjanielewa? Soma fungu la 41, 42.
Fungu la 42 la Luka sura ya 23 inasema, kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Ndio. Ndio. Sawa? Ndio.
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Sikia nikwambie, sio kila wakati unahitaji kumlilia Mungu kuondoa tatizo. Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba unisikilize vizuri. Sio kila wakati unahitaji kumuomba Mungu akuondolee ugonjwa ulio nao. Sio kila wakati unahitaji kumuomba Mungu aondoe changamoto nzito iliyo katika maisha yako. Sio kila wakati unahitaji kumuomba Mungu aondoe kilio chako. Kuna wakati unapaswa kumlilia Mungu kwa ajili ya wokovu wako. Sio kila wakati unahitaji kumlilia Mungu kwa ajili ya shida zako. Kuna wakati Mungu anahitaji umlilie kwa ajili ya wewe uokolewe.